Naomba niwakaribishe sana kwenye session yetu ya hapa na semina ya leo nitakuwa nikielezea jinsi ya kufanikisha kile kilicho ndani yako. Naona kuna wageni pia kuna wenyeji, yule amekaa backbencher yule Amina na kuona pamoja na Hasani, si ndio? Leo hatuko hapa kwa bahati mbaya. Kila mtu aliyeketi hapa amebeba kitu ndani yake. Nianze kwa kuuliza swali kwanza. Ni wangapi hapa wana ndoto, wazo au kipaji lakini bado hawajaona mafanikio? Sasa sikilizeni vizuri. Tatizo sio kukosa kitu cha kufanya. Tatizo ni kutojua jinsi ya kukitoa kile kilicho ndani yetu. Natamani hili mjue mapema sana maishani. Hakuna mtu aliyezaliwa bure. Wala hakuna mtu aliyezaliwa bila uwezo. Wengine wamebeba kipaji cha kuongea, kipaji cha biashara, kipaji cha kufundisha, kipaji cha sanaa, kipaji cha uongozi, lakini kipaji kisipotumika kinageuka kuwa mzigo. Ngoja niwape mfano. Mtu unakuta anaimba vizuri sana akiwa nyumbani, lakini anasema naogopa watu. Miaka inaenda, sauti inakaa ndani, ndoto inakufa taratibu. Sasa hebu nikuulize swali la muhimu sana. Wewe umebeba nini ndani yako? Jiulize, ni kitu gani nikifanya nachoka lakini nafurahi? Ni kitu gani watu hunisifia mara kwa mara? Ni kitu gani kikikosekana nahisi kama sijatimiza? Mfano, kama unapenda kuongea, kufundisha, kueleza mambo, huenda una kipaji cha mawasiliano. Usijilinganishe na wengine, kila mtu ana mbio zake. Watu wengi hawajashindwa kwa sababu hawana uwezo. Wameshindwa kwa sababu hawajiamini. Na wauliza, kama wewe huamini uwezo wako, nani ataamini? Mfano, una wazo la biashara, lakini kila siku unasema hili haliwezi. Tayari umeua wazo hilo. Mafanikio huanza na imani binafsi. Kile kilicho ndani yako kinahitaji kukuza. Hakuna kipaji kinachofanikiwa bila mafunzo, nidhamu, kujifunza kila siku. Mfano, mtoto anayependa mpira lakini hafanyi mazoezi hawezi kuwa mchezaji mzuri. Kipaji ni mazoezi, ni ndoto tu. Yaani nimemaanisha hivi, kipaji bila mazoezi ni ndoto tu. Watu wengi wanasubiri pesa, vifaa, mazingira bora, lakini ukweli ni huu, ukisubiri kila kitu kiwe tayari, hutaanza kamwe. Mfano, anza kuandika na daftari, anza kurekodi na simu, anza biashara hata kwa mtaji mdogo. Kikubwa ni kuanza. Jenga nidhamu na uvumilivu sasa. Kile kilicho ndani yako hakihitaji siku moja ya msisimko, kinahitaji nidhamu ya kila siku. Fanya hata kama hujisikii, endelea hata kama hakuna anayekushangilia, vumilia hata kama matokeo hayajaonekana. Mfano, mti hauzai matunda kesho, lakini ukiunywesha kila siku utavuna. Kubali makosa na mchakato. Njiani kuelekea mafanikio utakataliwa, utakosea, utachoka, lakini nakuambia kuwa usikate tamaa. Ngoja nikupe mfano mmoja. Mtoto anapojifunza kutembea huanguka mara kwa mara, lakini haachi kujaribu. Ndivyo ilivyo kwa ndoto zako. Toa thamani kwa wengine. Kile kilicho ndani yako hakikuwekwa kwa ajili yako peke yako. Kilitakiwa kuwasaidia wengine, kutatua tatizo, kuleta thamani. Ukitoa thamani, mafanikio yatakufuata. Namalizia kwa kusema, kile kilicho ndani yako kinaweza kubadilisha maisha yako, lakini lazima ukikubali, ukikuze na ukitoe.
Usife na kipaji, usife na ndoto. Anza leo. Asanteni sana, na kama kesho mtafanikiwa, basi nitakuwa nikiendelea kufundisha, kuelekeza. Na kwa wale wageni, mwe mnakumbuka kuja na daftari mahali hapa, notebook, utakuwa na note zile pointi ambazo nitakuwa nikizitoa. Asanteni kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki.